Wa min huquqihim, katika haki za watawala, an-nasihatu lil-amiri sirran ba'idan an itharati wat-tahwil. Sisi katika da'wa yetu, katika kuwapa haki watawala, ni kuwapa nasaha kwa siri. Kuna watu wanapata fursa ya kukutana na viongozi mbalimbali, kama ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, waziri mkuu, makamu wa rais, rais na watu mfano kama hao. Wana dukuduku la wakereketa huku katika nafsi zao. Wakipata nafasi ya kukutana nao, badala ya kuwafikishia lile la haki wanalolijua ambalo linawakereketa, wao ndio mwanzo wanapeleka proposal zao pale wakitaka mapesa na kusifu kwa unafiki. Haya yalipita sana hapo nyuma. Mtaani watu walia wakikutana na kiongozi wanasifu kupita maelezo, mpaka wengine wataka kufanya kuwa huu Mungu nini hii. Lakini wakati huo huo ukimwona mtawala hayuko katika hali hiyo ya ususuwavu mathalan, watataka kumparamia kwenye mimbar, kwenye majukwaa, kwenye madhabahu na sehemu mbalimbali, eti wanaidai haki. Sasa katika Uislamu sisi tutafundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi kwenye kitabu cha al-Imam Ibn Abi Asim na wengineo, utakuta na hadithi iliyopokewa kutoka kwa sahaba anaitwa Iyadh ibn Ghanmi radhiyallahu anhu, kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man arada an yansah lidhi sultanin fala yubdihi alaniya waliyakhudh biyadihi waliyakhlu bihi fa in sami'a minhu fadhak wa illa adda alladhi kana alayhi lahu. Katika riwaya nyingine imekuja hivyo, anayetaka kumnasihi kiongozi mwenye mamlaka asimdhihirishie dhahiri shahir. Usisimame kwenye majukwaa ukaanza kumkataza maovu, halitasaidia hilo. Sikwambii kumkashifu ukasimama mbele ya hadhara za watu, mbele ya raia, mbele ya vijana, pengine wengine ni wa makamu ya mtoto wa huyo kiongozi, aweza kuwazaa, ukamtukana yeye na baba yake na mama yake na familia yake, ukamtukana kwa madai una kwamba unataka haki. Sheria ya Kiislamu akwambia hapana, hata kama unaodai ya haki usiseme mbele za watu, nenda faragha. Na sisi tunawaona watu wengi wanapata fursa hiyo, lakini kwa unafiki wao hawaitumii. Atakwenda kwenye mitandao ndio atakwenda kuandika kuwachafua viongozi kwa kashfa. Sisi hatuwatetei wao bure kwa sababu ni wao, la, Uislamu unalikataza jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu litapelekea kudhoofisha sehemu ya mamlaka, na sehemu ya mamlaka ikidhoofika, amani itatoweka. Wenye jeuri zao watadhihirisha jeuri zao, wenye uovu wao wanaweza kuutekeleza kwa sababu hawana wa kumwogopa. Kwa hiyo damu zitamwagwa, heshima zitavunjwa na mali zitaporwa. Kwa nini? Kwa sababu mmedhoofisha sehemu ya mamlaka. Na ndiyo maana ikakatazwa watu wasifanye uasi dhidi ya watawala kwa kutumia njia yoyote ile, hata kama mtawala atafikia kiwango cha kuwadhulumu watu na kuwapiga na kuwanyang'anya mali zao, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile katika kuchunga haki za watawala ni kutokuzitangaza aibu za watawala na kutokuwatukana watawala na viongozi, na watu wasiwahamasishe raia kujitoa nje ya utiifu wa watawala. Dini hiyo,